Mkononi mwangu nimeshika gazeti la Mwanaspoti. Hizi ni za asubuhi kabisa. Hapa ni Bima, Tabata Bima. Leo ni zamu ya wadau wa Tabata Bima. Ndiposa nimefika hapa kuongea nao moja, mbili, tatu, nini kinaendelea katika masuala ya michezo. Je, ni Lazarus Kambole au ni Moses Phiri? Hii ni J&R Mtita TV na hii ni meza ya magazeti. Karibu sana. Karibu, karibu, karibu. Mzee, mzee.
Ndio.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Mzima kabisa.
Mimi wa afya kabisa.
Nimekuona kwenye magazeti hapa muda mrefu.
Kabisa.
Ehe.
Ndio.
Ambie. Umeniona gazeti ya Mwanaspoti kwanza?
Ndio, nimeliona kabisa, limenona vizuri sana.
Aha.
Ndio.
Taarifa unaona mapambo hapa.
Saba. Ah, taarifa ni nzuri. Nikiangalia hapa kuna kina Mayele hapa. Na kina Feitoto wako kutema hao.
Wazao kutetema. Yanga wamesema wanatengeneza kikosi chao cha kimataifa.
Haswa haswa kikosi cha kimataifa cha kwenda kupambana huko mbele kwa mbele huko.
Lakini hata Simba nao tunaona wanaendelea na usajili wao.
Ndio. Sawa, nimeona, lakini hawezi kuwafikia Yanga hapa.
Ah, mzee.
Kabisa.
Kwa nini?
Kabisa, simuona mambo yenyewe akina Mayele watu wa kutetema.
Lakini hawa sio wameshinda hapa kibongo bongo, lakini kimataifa je itakuwaje?
Kwa jinsi usajili unaoendelea, hakika naamini utatisha mbele zaidi.
Na Kambole kaja juzi tu.
Ya, amekuja juzi na umeona mambo yake yako nyuma aliyokuwa akiyafanya.
Watu si wanamponda, oh sio striker mzuri sijui nini.
Ni striker, watu lazima wazungumze, lakini uhalisia ni kwamba yule ni striker ambayo hata watu wameona kwamba anafaa kwa akacheza pale Yanga.
Kwa hiyo uhakika upo.
Hakika haswa upo.
Bwana, hii ni meza ya magazeti. Asalamu alaykum.
Wa salam, hali?
Mambo vipi baba?
Alhamdulillah.
Mzima kabisa.
Mzima, niambie mama.
Sawa bwana. Katika timu ambazo usajili unaendelea, katika timu ambayo unaona usajili wake utakuwa mzuri na mwakani, Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Yeah.
Kwa nini Yanga?
Si unaona mziki wao ulivyo?
Hivi watu wamekuwa wanaongea, wanaponda eti oh, mara yule mchezaji ambaye sasa ameletwa, mara oh sio na mabao mawili sio nini. Wewe unadhani labda kocha ameona kitu gani mpaka akamsajili yule wa Yanga yule Lazaro Kambole?
Wa Simba wa Yanga. Wachana na Lazaro. Kuna vitu vinaingia mamangu, si mchezo.
Vitu gani hivyo?
Okay?
Nijuze.
Tunaweka surprise.
Surprise. Na unaambiwa tarehe 26 Yanga akishakabidhiwa ubingwa tarehe 25 pale Mbeya, tarehe 26 atakuwa afunga jiji. Naona wananchi mtakuwa mnaisubiria kwa hamu kweli kweli.
Hiyo siku hata usiombe.
Jiji litasimama.
Jiji litasimama.
Unaambiwa Haji Manara akasema watawafundisha watu jinsi ya kusimamisha jiji.
Unajua nikwambie iko hivi, Yanga na Simba mkubwa ni mkubwa, alafu anasema mtoto halali na hela.
Ndio. Mtoto halali na hela.
Halali na hela ya.
Mapema.
Mapema tu.
Na ubingwa sasa hivi mshaanza kuchukua, ina maana bado mna matumaini kwamba mtaendelea kuchukua au?
Ndio tutachukua miaka 10 kwanza wasubiri.
Oho, umemsikia mzee?
Na miaka 10 wengine wasubiri.
Kweli?
Miaka 10 wapi? Mwaka wao wa kwanza na wa mwisho huu.
Si ndio mama alikwambia mtoto halali na hela? Si unaona?
Wewe unaweza kuchukua, anaweza kuchukua miaka 10 bwana huyu?
Hebu niangalie. Hebu niangalie umri wangu afu na huyu mwangalie.
Hawezi kuchukua miaka 10.
Asara jinasi bwana, kikosi kipana na kila kitu
Kikosi kipana wapi? Sasa hivi mpira unatakiwa uonyeshe vitendo. Yanga yani ni kama tu kipofu kaona mwezi.
Sasa mama, kama ni vitendo tumechukua ubingwa bila kupoteza mechi.
Huu ni mwaka wa kipofu kaona mwezi.
Haogopi huyu. Haogopi.
Mimi nawaombea wasajili twende nao kimataifa, tuone sasa je, kimataifa watafika wapi? Kwa sababu hawa ni wajanja janja hapa mjini.
Mama, naomba kidogo niingilie.
Wengine.
Umri aliokuwa nayo huyu aniambie. Ha? Yanga ndo klabu ya kwanza kuingia makundi kama hajui.
kabla yake.
Kabla yake huyu mtoto tu hajazaliwa.
Unasikia?
Hajui. Yaani huyu kakurupuka tu, anaota anakula pilau, anamka asubuhi katafuna godoro.